Naam, darasa limerudi tena. Karibu kijiweni kwetu, karibu katika chaneli yetu pendwa. Leo tunaenda kujifunza namna ya kuchora duara katika kioo cha mira ambacho unacho wewe, uenda nyumbani kwako au wapi, au unataka kwenda kununua, unataka kufanya DIY, do it yourself. Hicho ndo kioo chetu kama mnavyoona, na hicho ndo kioo ambacho tutaenda kukitumia katika matumizi yetu ya kuchonga kioo hicho cha mira. Okay, kile kifaa nilichoonyesha ndo glass cutter ambayo tutaenda kutumia kukata. Hiyo ni inaitwa round glass cutter. Kwa kama mnavyoona pale, kile ninachoonyesha ni pressure area ambayo ukipress inafanya inanasa kwenye kioo ili kukupa wewe comfortability ya kuweza kukata kioo chako vizuri. Lakini kabla ya kukata, hakikisha glass cutter yako unaipaka oil na unaweka. Lakini hapo katika kuzungusha nikawa nimefeli mahesabu kidogo, nikairudisha ndani, nikaendelea kwa sababu mimi mwenyewe ni fundi mzuri na naelewa. Okay, as you can see round yangu imekamilika. Baada ya hapo naanza kugonga kioo changu ili niweze kukitoa kile ambacho nakihitaji. Okay, tunaenda tunagonga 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 hivyo hivyo kama unavyoona, tunagonga tunagonga, lakini jaribu kugonga kwa pressure ya kawaida, sio sana, kwa sababu unaweza ukagonga sana alafu ikawa tofauti tena. So unagonga kwa kawaida tu, unaendelea unaendelea. Okay, natafuta njia yangu moja ya kuanza kuvunja, tafuta njia ya pili, hivyo hivyo mpaka kioo chako unakimaliza chote. Lakini kipindi unaendelea kugonga hivyo, make sure unatumia umakini mkubwa, kwa sababu kioo kina tabia ya kuchepuka, huwaga kinaenda tofauti kidogo. Kwa hiyo unabidi uwe makini, na ndio maana ufundi unatokea hapo. Kwa hiyo tuendelee kusubiri final product yetu ambayo tunahitaji, ambacho ni kioo ambacho tunakitaka sasa. Haya, naendelea naendelea, gonga gonga inaendelea, gonga gonga inaendelea mpaka tumalize. Lakini hiki kioo unaweza ukakiongeza decorations zingine, unaweza ukaenda kukiweka ukutani, ukakiwekea na taa, ukakiwekea na nini. Nitawaonesha decorations za mbele. Kwa hiyo mpaka hapo naweza nikasema kwamba kioo kimekamilika. Round hiyo hapo iko poa kabisa na ni easy kama unavyoona. Usisahau ku like, usisahau kusubscribe, usisahau na comment pia, ili tuweze kupata comment nyingi, ili tuweze kujua next time tunakuja na kitu gani zaidi.